Striker wa Simba ana magoli 20 na watu wakalalamika kama hivi, yani mabeki wote wanamuongelea Mayele. Kila beki anaenda anacheza na Yanga, leo hatofunga Mayele, leo hatofunga Mayele. Kwa mbona mwaka jana sijasikia hivi vitu mimi?
Wewe unadhani ni kwa nini inatokea hivyo labda?
Na ndo nawauliza nyinyi mniambie, Mayele ana magoli 12 tu, 12. Mwaka jana saizi Kagera alikuwa na magoli mangapi? Ulisikia amekamiwa kama hivi anavyokamiwa Mayele? Huyu Asukile kabla hajaanza mchezo leo kaongea kwamba Mayele hatofunga. Nakwambia hivi, Mayele ni mchezaji wa kawaida sana. Why Mayele? Yaani Mayele anawauma nini?
Unadhani pengine wanamzuia ili asiende kwenye zile mbio za kiatu cha dhahabu?
Ah, of course. Sasa nawaambia hivi watani waendelee, kwa sababu Kagera ana magoli 7, Mayele bado ana magoli 10. Waendelee kumshangilia nani yule George Mpole, lakini kwao hatatoka mfungaji bora. Waendelee kumshangilia George Mpole, si ndio mchezaji wao mwaka huu wamemsajili, kwa sababu sio mchezaji wao, lakini wameng'ang'ania kumsifia kama amemzidi Mayele. Sawa, amemzidi Mayele, tutaona sasa.
Baada ya mechi hii mnaenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji, uwanja tena wa ugenini. Matarajio yako wewe kama shabiki wa Yanga?
Matarajio yangu ni kusema mwaka huu sisi tunachukua ubingwa. Pamoja na yote, sisi ubingwa mwaka huu tunachukua. Hata kama itakuwa tofauti ya point moja tutashinda. Kwa sababu Mungu yuko upande wetu sisi.
Una gap la pointi 8 mpaka sasa.
Sio 8 dada. Point 12. Simba hawajacheza mechi yao bado. Usiwatafutie ushindi ambao bado hawajashinda. Be careful.
Unaamini hawatoshinda?
Mpira ni dakika 90. Mpira ni dakika 90. Wao waliamini kama sisi tutatoka draw kwa hali ya kawaida. Lakini ni mpira ni dakika 90. Lolote inaweza kutokea na bado tuna nafasi, tuna point 12, bado tuko kileleni. Bado waendelee kucheza mechi zetu sana. Waendelee kumkama Mayele sana. Wapo kina Faisal watafunga.
Dada, lakini mnapata sare ya tatu hii. Unadhani nini? Labda uchovu, fatigue, mmechoka au ni sababu gani?
Hamna uchovu, hamna uchovu, hamna tatizo. Ni kwamba mabeki wanakuja kwa kukamia. Wao wameona leo dakika 90 zote Yanga inacheza golini kwa Prison. Wao hawachezi kwao. Kwa hiyo you can see ambapo wewe umeangalia nyinyi jamani, jana si mmeangalia mpira wa Ruvu Shooting na Simba? Ulikuwa kama hivi?
Sasa timu si ni tofauti staili ya uchezaji.
Ndio nasemaje? Uliangalia mpira wa Ruvu Shooting na Yanga?
Ndio.
Uliangalia? Ulifanana na ule wa jana? Tofauti. Kwa sababu gani?
Anacheza mechi zetu.
Wazi.
Anacheza mechi zetu.
Lakini Mungu yuko upande wetu, nawaambia leo hii ubingwa Yanga tunachukua. Wafanyeje? Watu wapo sasa hivi wanashangilia saizi kwamba yeye hajafunga. Hamna shida. Lakini ubingwa sisi tunachukua kwa sababu Mungu sisi si hatutegemee uchawi, Mungu yuko upande wetu.
Cha kuongezea hapo, labda sisi wana